Eh, ndiyo bana.
Baada ya kuwepo kwa maneno mengi hasa kwa wakazi wa Morogoro kwa bondia Karim Mandonga wakisema kuwa anaudharaulisha mkoa wa Morogoro kutokana na rekodi yake ya kupoteza mapambano mawili mfululizo, Ayo TV na millardayo.com imefunga safari hadi nyumbani kwa mfalme wa Rhymes Afande Sele, mtaa wa Modeko, manispaa ya Morogoro, ambapo wamesema kitendo cha Mandonga kupigwa si ajabu, kwani hilo ni jambo la kawaida kwenye mchezo wa ngumi. Afande Sele anasema watu wanamdharau Mandonga, lakini ipo siku atampiga mtu hadi kufariki ulingoni, kwani bondia huyo ni mzoefu kwenye ngumi na ameanza miaka zaidi ya 15, hivyo kinachotokea sasa hivi ni hali ya kawaida katika mchezo wa ngumi.
Tunasema Mandonga ndio jina maarufu sana, lakini kwa mimi namfahamu kama Karimu ambaye ni mdogo wangu, rafiki yangu tu sana, lakini pia namfahamu kama Dawa Maji. Yani nikisema hivyo yeye mwenyewe anaelewa Dawa Maji, na yeye ananifahamu kama kaka yake King Sele, lakini ananifahamu kama Dawa Maji pia au Dawa Mma. Na nadhani hata Msamvu Terminal pale ambapo ndio kitengo kikubwa unaweza kumpata Karimu Mandonga Msamvu Terminal pale stendi. Ukisema Dawa Maji wanakupeleka moja kwa moja alipo Karimu au alipo Afande Sele au Richi au Solar Power yani ukisema Dawa Maji lazima upeleke kwa watu wao yani. Kwa hiyo ni familia pia ya watu pori, Ghetto Boys, yani ni familia miaka yote yani. Na namfahamu kama ni mtu wa pilika pilika za stendi, ni mtu makini, mpiga kazi pale stendi, matajiri wote wanamfahamu. Kwanza kiasili Karim ni mdogo ambaye ni mcheshi yani, anapenda story, anapenda yani hivyo, anapenda ukua familia yani. Kwa hiyo yani namfahamu wa namna hiyo. Kwa hiyo hata kwenye ngumi pia namfahamu kama nje ya mambo ya stendi, lakini Karimu ana kazi yake moja ambayo ndo anapenda. Karimu ni bondia, anapenda kazi ya ubondia, anapenda kazi ya boxing na ni kazi yake ambayo sio leo. Watu wa Morogoro wakisema Mandonga wanamfahamu siku nyingi kwamba ni mtu ambaye mtu kazi, hivyo hivyo mtu kazi, kwamba mtu ambaye kwenye pambano lake lolote lile pale huwa anaondoka na kijiji pale Msamvu, wanamsindikiza. Umeona bana, yuko jirani pia pale Msamvu, lakini Mandonga anafahamika mwanzo na mwanzo kwamba ni toka enzi ya Francis Cheka huko, yani Mandonga anapigana na boxing anazipenda sana sana mchezo wake. Mimi niliwahi kuwa nasafiri naye kipindi fulani kama mdogo wangu, lakini upande wa pili kwa sababu yeye ni mtu wa kazi, kama vile bouncer wangu, kama mlinzi wangu, nikienda vijijini kwenye mashow huko, pengine Magairo huko, Matuliani wapi, naenda naye. Sasa mkifika sehemu pengine mmechukua vyumba hotelini guest, yeye anakwambia bro, baba mimi ngoja nifanye mazoezi kidogo. Naweza kuona kama anapenda mazoezi kiasi gani. Kuanzia hapo anaanza kupiga mazoezi kwenye kile chumba chake, kafunga mlango, anapiga tizi, sisi tunamsahau kabisa. Baada hapo anatoka yuko jasho jingi, bro bana nishafanya anakwambia bro bana nishapiga mazoezi bana. Umeona? Ukiingia kule chumba alichofanya mazoezi kile chumba unakuta kinatoka moto, yani kina moto yani kwamba ni kapasha mpaka chumba kimekuwa cha moto. Hizo ndo zake yule Karim. Ila kama itosha na msuli hata kwenye misosi. Kipindi fulani Karim sio mtu wa mitungi sana kipindi hicho yani. Kwa hiyo mkifika sehemu pengine mnaagiza vinywaji, labda unaagiza bia yako moja, yeye anaagiza chips mayai moja. Ukiagiza bia ya pili, naye anaagiza chips mayai ya pili. Yaani ukinywa bia idadi yako, naye anakula chips mayai idadi hiyo ulioagiza wewe bia. Ila pia watu wanamfahamu watu wa Morogoro kwenye viwanja vya soka. Mechi inaanza dakika ya kwanza, naye anaanza kuzunguka uwanja anakimbia ule. Watu mpaka wanakwenda half time, yeye asimame anakimbia. Yeye half time napumzika, yeye bado anakimbia. Mnarudi dakika 5 za pili zile pale, yeye anakimbia. Mpaka dakika 90 zinaisha, yeye anazunguka uwanja anakimbia tu, apumziki. Kwa hiyo ni anaposema mtu kazi yani ni hivyo, ila tu lazima tukubaliane kwamba mwisho wa siku boxing ni mchezo kama michezo mingine, kwamba kuna kushindwa na kushinda, umeona? Na labda mtu anasema kwa nini Karim kashindwa mara mbili? Ni kwa sababu of course tayari amekuwa ni mtu ambaye anajidhihirisha kwamba yeye anapenda kupigana, yeye anapenda kushinda, na lugha za boxing ndio zile. Boxing hataki kutia huruma. Kwa hiyo anaongea lugha ya boxing ambayo ndio inajulikana na wengi, lugha ya boxing kwamba yeye ni bondia, anafanya mazoezi na ana nguvu na ana uwezo, ni mchezo wake. Kwa hiyo anazungumza kwa dhahiri ya kwenda kushinda na dhamira ya kwenda kushinda, lakini bahati mbaya inapomtokea watu wanaweza kuona kama jamaa huyu da inakuwaje? Ndio maana wanaweza wanafurahia, pengine wengine wanamuona pengine anazingua, umeona? Ila mwisho wa siku kwangu mimi namuona Karimu naye mjua kwamba anazungumzia mchezo wake, anazungumzia uwezo wake, kwa sababu haitoshi tu kuongea, hata bodi yake ukiona Karimu ni mpiganaji. Karimu mtu nimekwambia ni mtu wa mazoezi kama punda siku zote, Morogoro nzima inamjua yule jamaa. Kwa mimi namuona kama ni mwakilishi wetu pia upande wa Morogoro, ni mwakilishi wetu mzuri. Sio leo tu, yani kitambo anapigana Karimu, mimi mwenyewe namsupport, anafahamu hivyo. Kina Mbavu Nyange anamsupport, anafahamu hivyo. Hata Twaa yupo kwenye ngumi anafanya vizuri, kila anafahamu kuna kaka yake anaitwa Karim Mandonga kitambo kama ni mpiganaji wa Morogoro. Kwa hiyo napenda kuona kwamba watu wakimtafsiri Karim Kama mtu ambaye anafanya kazi yake, lakini bahati mbaya inamtokea, na hiyo sio sababu ya mtu mwingine kusema mbona jamaa anatuaibisha sisi watu wa wapi, si anatuaibisha sisi Morogoro. Sio kweli. Mtibwa hiyo hapo inafungwa mechi kama mpaka inakaribia kushuka daraja, hatusemi kwamba sio ya Morogoro, bado ni ya Morogoro tu. Au tuliona Leli leo iko wapi na timu nyingine nyingi ziko wapi, Mawenzi na inasuasua ziko wapi? Lakini kushindwa jambo sio kumkataa mtoto. Mtoto wako ni mtoto wako, wa kwako ni wa kwako, popote atakavyokuwa lazima uhangaike naye mpaka afikie malengo. Mimi ninavyoamini Karim ni mpiganaji, haigizi, na natoa onyo kitu kimoja kwa wale ambao wanaanza kuchukulia Mandonga kama neno la utani. Mandonga ni mpiganaji. Sasa ipo siku atakuja kujichanganya mtu pengine wa kidadaa huko, atapigwa Mandonga, atakufa jukwaani, atapigwa Mandonga. Mimi namjua Karim Mandonga. Nimekwambia yani wewe muda fulani alikuwa na mtindo wake mmoja ambao hata Francis Cheka anafahamu wa mtindo. Ukitaka kuona ujamani Mandonga, watu ni Mandonga. Yani yeye alikuwa ukiagiza, yeye anaagiza ugali na kina Cheka, anaagiza ugali, ugali, ugali mwingi, afu mboga zao chipsi mayai. Umeelewa? Mandonga. Kwa hiyo endeleeni na utani, masiala nini, lakini huyu jamani mpiganaji, ana dhamira, ni mwakilishi kweli. Ipo siku mtu atachezea Mandonga atakufa, atapigwa Mandonga atakufa yani. Nakwambieni yani, mtu kazi huyu, yani ndio hivyo yani, ndio ninavyomjua Karimu mdogo wangu. Yuko na ni mtu ana familia yake of course. Amejenga kionda huko, smart boy yani. Kwa nje ya mambo mengine ni mtu na familia yake na anajiheshimu sana. Ni dogo mwenye nidhamu, mwenye imani, hana shida ni Karimu yani. Ila msimchukulie poa. Mkikanyaga Mandonga yani. Na nilikuwa nazungumza kwamba watu wasione kama jambo linalotokea kwa Karimu ni jambo jipya, yani kutokea bondia ambaye anaweza kuwa anajiamini sana akapoteza mapambano pengine mfululizo. Kama sio kama Nyaboya mwenyewe alipiga mapambano yote. Hata Karim kuna game alishinda. Manuel Bakao Kanyaboya ni bondia ambaye alikuwa miaka ya nyuma kwenye historia tunamsoma. Yeye alikuwa anasemekana anatokea Burundi huko au si alikuwa na uasili wa Tanzania pia. Lakini akija hapa anafikia Kariakoo, hoteli za Kariakoo pale. Halafu michezo ngumi pale zinafanyika leo gerezani, kwa hiyo sio mbali. Sasa anachokifanya Kanyaboya yeye akiwa ndani ya chumba cha hotelini anavaa kila kitu cha kupigana, gloves, si nini, zile gadi za meno, mambo yote anavaa. Hapa anatoka pale hotelini, apandi usafiri wote, anatembea kuelekea ukumbini. Anatroti huko, anapiga ngumi hewani, piga ngumi nyingi hewani, yani anatishia. Kutoka hapo wananchi wanampenda, wanamfuata nyuma kibao, wanamshangilia, wanaenda naye mpaka ukumbini. Ila akifika ukumbini inasemekana kwa wapinzani wake wakubwa ni kina brother, kina Kinyogoli, kina wazee wetu, kina nani Yazidu. Akifika ukumbini raundi ya kwanza ya pili kashalala chali. Ingawa Mandonga anaenda raundi nyingi, sio wa kwanza na ya pili. Ile ya kwanza pia ilikuwa balaa, lakini ya nyingine kaenda kidogo raundi kadhaa. Kwa hiyo Kanyaboya anamfananisha kama Mandonga ambaye anafanya sasa hivi kwamba ni bondia, ana dhamira, anasafiri mpaka nje ya nchi kupigana na anapenda kuhamasisha watu, ila mwisho wa siku anapoteza kama michezo inavyokuwa, kama kuna kushinda na kushindwa. Kwa upande wa pili pia Karimu atazamwe kama ni tunu mojawapo kwenye upande wa ngumi, kwamba kuhamasisha ngumi. Nimeongea kwamba leo hii watu hawazungumzi habari hata ya Mayele tena, watu hawazungumzi usajili wa Simba wala Yanga. Sasa hivi si mambo mengi yamekwenda kama hayapo, ingawa wiki ya Simba Day imeanza, si wiki ya Mwananchi inaendelea, majezi yanazinduliwa, lakini siku mbili hizi habari kubwa ni Mandonga, Mandonga. Kwa hiyo hapa maana ni boxing yenyewe tayari inasimama. Umeona bwana, kupitia Mandonga. Kwa hiyo anaweza kuwa balozi mzuri pia upande wa boxing, wakitazama fursa basi Mandonga ana nafasi ya kuhamasisha, kwa sababu naamini baadaye pia atakuwa mwalimu kama alivyokuwa kina Pawairanda, atakuwa mwalimu, atakuwa kwenye ulimwengu wa ngumi. Kwa ni mtu mwenye nafasi ya kipekee kwenye ulimwengu wa ngumi. Nadhani ni swala la kuzidi kumtia moyo badala ya kumbeza au kumchukulia poa kwa watu wa Morogoro sana sana yani. Yeye aendelee mtu kazi, sijawahi kumshauri kinyume na hivi ninavyoambia kama aendelee na mchezo wake wa ngumi kupigana. Nakumbuka wakati fulani alikuwa kama anataka kusimama hivi, alikuwa na mwenzake Richard, nimesema Rich yeye alisimama simama kabisa, Msamvu anajua. Lakini Karim mimi nikaa namwambia na namwambia kila siku kwamba yeye ni mtu wa kazi, yeye mtu wa ndonga. Na hata jina Mandonga tulianzisha sisi wenyewe kwa sababu tunajua ni mtu wa ndonga tu, kumpa jina hili bahati mbaya hakujipa mwenyewe jina la Mandonga. Tulianza kumuita wenyewe Morogoro hii bwana Mandonga, Mandonga, dawa maji Mandonga, limeenda limeenda mpaka leo. Ni kwa sababu tulikuwa tunatoka zamani, Karimu ukimwona unamwamini kwamba huyu ana dhamira, ana dhamira ya kupigana. Lakini nafikiri kipindi hiki ni kutafuta mwalimu, kuongeza mwalimu mzuri, lakini pia napenda kuona wakishirikiana sana ndugu zake wengine maboxing wa Morogoro kwa pamoja wote na wenzao wa Dar es Salaam ambao sasa wamekuwa vijana wengi sasa hivi wanapata ajira kupitia ngumi. Yaani wajenge ushirikiano, kuambukizana maarifa iwe kwa faida ya taifa, kwa sababu wamechagua ni mchezo wao. Kwa kama ni mchezo wao waendelee, na Karim lazima ajue kwamba George Foreman alichukua ubingwa wa dunia akiwa na miaka 45 karibu huko. Kwa hiyo bado umri wake nao unamruhusu vile vile. Ngumi ni tofauti kidogo hata na mpira wa miguu. Mazoezi ukifanya ukizingatia miiko Na yeye ni mtu wa familia, ana nafasi ya kufanya vizuri zaidi, kwa sababu mimi naamini kwamba siku si nyingi tutashuhudia mtu anatoka roho kwa ajili ya Mandonga jukwaani. Kwa hiyo aendelee, anaweza, ana ubavu, ana moyo, ana morali. Akaze Karim, zingatia miko mdogo wangu. Fanya kama tulivyokuwa tunaongea kila siku kwenye mchezo wako wa ngumi, ni kipaji chako, usiache, fanya hivyo. Na kuhimiza sana brother, komaa mdogo wangu.